Ni Jumamosi ya Disemba 12 mwaka 2020. Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital, na huu ni wasaa mwingine sasa, acha tukayapitie yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato, lakini niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ambayo hiyo itakuwezesha kuyasoma magazeti yetu pendwa kabisa kwa gharama nafuu kabisa mtandaoni popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tukianza na gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele, JPM amtaka katibu mkuu mpya kuleta mabadiliko sekta ya madini, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. Lakini serikali yawaonya watoa huduma za afya wasiokidhi vigezo, ukurasa wa 3 pia una undani wa habari hiyo. Wabunge wateule ACT watakiwa kwenda kuapa, maneno hayo amesema Spika Job Ndugai. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma katika gazeti la Daily News katika ukurasa wa nyuma. Yanga kuifuata Mwadui, Serengeti Boys wakutana na Rwanda, lakini ni Tandau dhidi ya Mchume uchaguzi TOC. Hiyo ni nyingine kubwa kabisa ambayo utaisoma katika ukurasa wa nyuma ambao huo unasheheni habari za burudani pamoja na michezo. Tukihamia katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kubwa kabisa, JPM apania Tanzania kinara madini Afrika, aagiza wakala wa ukaguzi madini wapunguziwe mishahara. Ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Majaliwa amwomba Magufuli amfikirie aliyeshindwa kuapa. Ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine, bunge haliko tayari kuwa kikwazo kwa serikali. Ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Katika ukurasa wa nyuma sasa wa gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, Yanga yawania rekodi ugenini, Simba Yanga wanawake kazi kazi, lakini Serengeti Boys yaivaa Rwanda. Hayo na mengine mengi utayapata ukijipatia nakala magazeti yako haya mawili, yani gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Nikutakia asubuhi njema.